GSM, huenda mimi mpaka ningekufa nisingekula nyama ya ngamia. Lakini niseme kitu kimoja, kitu ambacho sisi kimetufurahisha wana Yanga. Kiongozi, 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 kiongozi.
Mkurugenzi wenu,
Naam, salamu alaikum. Nawaambia mabwana, uwekezaji, yani umiliki mzuri wa bosi wetu, sawa?
Leta supu yangu, leta supu yangu, leta nishikilie. Huyu ngamia, huyu ngamia.
Bwana, umeona ngamia hii nyama ya ngamia ujue.
mkurugenzi, wanachama wameitika.
Nadhani wewe mwenyewe umeona.
Ngamia hii.
Ngamia hatari, ngoja ngoja mwana.
Hata basi
Ngamia hii. Naam, ngamia hii ujue, sio ng'ombe, ngamia.
mkurugenzi wa wanachama na mashabiki naye akiwa anapiga supu ya ngamia hapa Jangwani.
Ngamia huu.
Vipi ladha yake?
Onja, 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 onja.
Ngamia mlaini hatari.
Wewe.
Ngoja.
Ngamia, onja, ngata, ngata, onja.
Eh bwana, hii ngamia ng'ombe.
Ngamia.
Ngamia.
Wananchi hamna jambo dogo, wanasema kwamba mlianza na ng'ombe mmekuja kwenye ngamia, ni kama mmepania hivi mkurugenzi.
Hatuwezi kupania. Sisi tumewambia tumefanya transformation ya ukweli. Kwenye transformation kuna sehemu inaitwa fans engagement. Ndio hii inayofanyika. Hakuna klabu yoyote inafanya Afrika Mashariki, Kati wala Kusini, Young Africans peke yake.
Uwepo wa wanachama wengi na mashabiki wa Young Africans ambao umekuwa ukiwaunganisha mara kwa mara imesaidia pengine kufika hapa ambapo mlipo sasa hivi.
Sahihi kabisa, na ndio uwekezaji halisi ambao unatokana na mabadiliko ambayo yalifanyika kwenye mabadiliko ya katiba ya mwaka 2021 na yakawa implemented mwaka 2022.
Mara kadhaa mnakaa na GSM, huwa akiulizwa chochote kuhusu Yanga anasema Yanga bingwa. Pengine siri ni nini hasa, watani wanajiuliza.
Yanga bingwa.
Sasa ngoja tuangalie.